Yani aje wanakitaa familia ya Hot Drop TV inakuwaje? Upo poa aisee. Furaha yangu ni kwamba umekaa ukinisubiria nije nikuletee baadhi ya vitu vinavyotrend mjini Instagram. Mojawapo ya sasa kitu ambacho kinazidi kutrend na kushika hatamu ni ndoa ya ndugu yetu Ally Kamwe. Mpaka sasa hivi inazidi kuota mabawa, yani haionyeshi matumaini yoyote yale, pengine kwamba mambo yakawa fresh na hatimaye wakaamua kurudiana. Licha ya kwamba pande zote mbili, Ally Kamwe na mke wake, wote wapo kimya mpaka sasa hivi, hajapatikana mmoja wa kufunguka kwamba chanzo ni nini mpaka ndoa yao ikaamua kuishia hapo ilipo. Sasa jana bana, mzee mwenyewe Ally Kamwe, baba yake na msemaji letu la taifa, semaji la Young Africans Ally Kamwe, aliamua kufunguka baadhi ya mambo kuhusiana na ndoa ya mwanae. Naomba tiga sikio lako na kuachie hapa usikilize, then baada ya hapo tuendelee kupiga story na kujuza nini kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Ndio.
Baba, naona Ally Kamwe imekuwa kasheshe. Sasa mwanamke ameenda wapi yule?
Si kwamba ameenda kwao, ameenda kwao.
Harusi yote ile hata haogopi jamani, watoto wa siku hizi.
Kwa maisha,
Hela zote zile mwenzie katumia jamani.
kwa maisha. Ndivyo alivyokuwa hivyo, utafanyaje?
Mwana Yanga mwenzake, yani tunasikitika kweli.
Haya mambo yameleta vurugu za katikati hapa, na nataka niyafuatilie rasmi nijue na ushahidi.
Baba, kwenye zile vurugu tulikuwepo. Mwanamke haelewi, hajui mwenzake kwamba anafanya kazi ya watu wengi, lazima asikilize na kuhudumia watu wengi.
Ndio.
Yaani baba, ongea vizuri na hali. Lakini mkakati nyewe wa kuwapatanisha sitabidi uwepo. Jaribuni kuwapatanisha.
Yanatakiwa watulie kwanza, huwezi kuchukua mambo haraka, watulie kwanza.
Sasa yule dada yeye nadhani anaweza akashindana na mwanaume kweli jamani? Kweli?
Sasa watulie kwanza, watu watakaotokea ndio tutajua tunafanyaje.
Wapatanisheni jamani. Jitahidi baba muwapatanishe kama inawezekana.
Familia ya Hot Drop TV, nadhani umesikia mzee mwenyewe kama anavyozungumza. Inaonekana kweli huu ni ugomvi serious na huu ugomvi hauishi leo wala kesho. Ndio maana mzee mwenyewe anaamua kusema kila mtu apate nafasi ya kukaa na kutulia, hatimaye wataamua nini kitakachofuata ili kila mtu achukuliwe hatua kulingana na namna ilivyotokea. Lakini mwenye kosa kubwa akizidi kuonekana kama mpira unamwangukia Ally Kamwe mwenyewe. Hii ni kwa sababu ya vurugu moja iliwahi kutokea hapa nyuma, kama ulisikia, ikimhusisha mchekeshaji maarufu kama Asma ambaye ilisemekana kuwa alikuwa na date naye, lakini ikaja ikafahamika hapana, ilikuwa ni kweli. Sasa ugomvi uliokuwa umetokea hapo mwanzo ndio umekuja kuibua na mambo mengine kama haya, na mzee mwenyewe anasema mpaka sasa hivi binti hayupo, amesharudi kwao. Mpaka sasa hivi pande zote mbili, Ally Kamwe pamoja na mke wake, wote wapo kimya, hamna aliyezungumza chochote kuhusiana na hii ndoa yao. Lakini picha zikiendelea kuonekana hazipo tena kwenye akaunti ya Ally Kamwe. Sasa pengine ni serious zaidi ya tunavyolichukulia kwamba Ally Kamwe atakuwa amechukua maamuzi magumu ya kuamua kuachana naye yule mwanamke. Na kama unakumbuka tukio lililopita hapa nyuma siku ya Yanga Day, Ally Kamwe hakuonekana akitambulisha wachezaji, ila alionekana alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Pengine hii ni kwa sababu alikuwa tayari ana mgogoro wa kimawazo ambao ulikuwepo nyuma yake pamoja yeye na mke wake. Huku baadhi ya watu wakionekana kabisa kuguswa na tukio hili, wengine wakiumia sana sana kwa sababu walipenda sana kapo iliyokuwepo kati ya Ally Kamwe na mke wake. Wananchi wenyewe wameonekana kuguswa sana na hili tatizo kwa sababu Ally Kamwe ni msemaji, mara nyingi anakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ilibidi mke wake amwelewe na kuchukulia ni moja ya kazi zake. Huku miongoni mwao wa watu waliosikitika mojawapo alikuwa ni Mwijaku. Mwijaku aliposti na kusema mbona imewahi kuisha sana hii harusi. Hii inaonyesha kwamba anaumia kwa nini harusi hii au safari hii ya ndoa imewahi kuisha na sio kawaida. Huku watani wao wa jadi mashabiki wa Simba Sport Club wakianza kusema kwani Yanga kuna tatizo gani? Mbona hili tatizo limekuwa likiwakuta watu wakubwa au wasemaji wa Yanga? Mara ya kwanza ilimkuta Manara kuachana na Zailisa, Na hii mara ya pili sasa inamkuta Ally Kamwe kuachana na mke wake. Kuna tatizo gani katika wasemaji wa Yanga? Na baadaye tukio likaja kuzua gumzo kwa dada yetu Asma ambaye ni mchekeshaji wa Cheka Tu, aliposta akiwa anacheza muziki. Basi watu wengi wakaanza kucomment na kusema anafurahia kutokana na ile tukio lilomkuta Ally Kamwe ambaye inasemekana kuwa ni ex wake, lakini taarifa hizi ambazo hazikuwa na uhakika na zilikuja kukanushwa na Asma mwenyewe. Maswali ya kujiuliza ni kwamba kwa nini ndoa nyingi za vijana hazina maisha marefu? Na ukiangalia vijana hawa tayari wana maisha mazuri, wana pesa, wana magari na kila kitu cha kifahari ambacho pengine inawezekana ni moja ya kivutio hasa kwa ndugu zetu watoto wa kike. Ni kwa nini ndoa hizi hazidumu na haziishi milele kabisa? Japo kuna za wachache sana zinazofikisha miaka mingi mno bila kuvunjika. Swali la pili, je, ni siri gani inayotufanya sisi kama vijana kuendelea kudumu katika ndoa? Je, ni vitu gani ambavyo vitatusaidia sisi kama vijana tutapoingia kwenye ndoa basi tuishi kwenye ndoa kwa miaka mingi sana bila ndoa zetu kuvunjika kabla ya muda wenyewe? Na la mwisho, je, umewahi kujiuliza ndoa inapovunjika chanzo ni nani au shida ni nani, mwanaume au mwanamke au wote wawili? Mimi nifahamu kama Mr. Wolf TZ, Facebook, Instagram pamoja na TikTok utanipata kama Mr. Wolf TZ. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama hotdrop_tv, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Lakini ukiingia mjini YouTube, make sure umesubscribe channel yetu kama Hot Drop TV. Basi sina budi kusema bye bye, tuonane wakati mwingine.